Ya leo mkaamua hiyo Diarra Day imefana kwa namna gani siku ya leo
Kwanza imefana kwa asilimia kubwa zaidi kwa sababu jambo moja, watu wote wameitikia kwa ukubwa zaidi katika Diarra Day. Lakini jambo la pili, hii ni motivation, ni zawadi kwa mchezaji ambaye anafanya vizuri. Kwa sisi, kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wote kwa ujumla, wameonyesha kumuunga mkono golikipa huyu wa Afrika kwa sasa. Ndo golikipa bora kwa sasa barani Afrika ambaye anakupa kila kitu.
barani Afrika?
Yes, kwa sababu leo ukizungumza kipa bora, anagombania tuzo ya kipa bora katika save bora ambazo sita ambazo za CAF yupo, lakini mwaka jana amegombania golikipa bora. Leo nazungumza Williams wa Mamelodi, uwezo sasa hivi umepungua, hawezi kulinganisha na Diarra jinsi alivyocheza. Angalia mechi alizocheza mbili, ambao mechi na FC Rabat na mechi na JS Kabylie, hajaruhusu hata bao. Nitafutie kipa wako mwingine yoyote Afrika ndani ya mechi mbili hajaruhusu bao katika barani Afrika.
Pengine hii inatokea kwa sababu Pinpin Camara ni majeruhi.
Haujajibu swali. Tunazungumza barani Afrika. Ukiacha Djigui Diarra ambaye hajaruhusu bao, nitajie kipa gani wa klabu gani ya Afrika ambaye hajaruhusu goli, amecheza katika mechi mbili katika mashindano ya CAF Champions League?
Yeah.
Sasa tukisema golikipa bora tunakataa, lakini tuambie golikipa gani bora katika Afrika ambao wameingia kugombania save bora barani Afrika? Diarra yumo? Tuambie sababu zako za kisayansi kumkataa Diarra sio golikipa bora barani Afrika.
Hana CAF Champions League kombe.
Kuwa na CAF sio bora.
Ni nini sasa mwalimu yangu?
Nakupa mfano mzuri, kuwa na CAF sio bora. Unaweza ukawa na CAF Champions League lakini hauchezi katika hiyo timu. Umeelewa sijui? Yaani kuwa na CAF Champions League inategemea ni timu yako umechezaje. Inawezekana goalkeeper ukawa unafungwa tu lakini timu inapata matokeo. Hawezi kukutemu wewe kuna kipa bora kwa sababu timu yako imechukua kwenye CAF Champions League. Kwa kipa bora hapimu kwa hivyo. Duniani kipa bora anapimwa kwa mambo mawili. Ya kwanza wanaangalia clean sheet, ya pili wanaangalia save. Ambao wanaendelea wanaangalia sana save kuliko clean sheet, si ndio? Lakini ukiangalia save na clean sheet, Diarra ni bora kuliko kipa yoyote. Kipa hapimu kwa kuchukua CAF Champions League, hakuna yuko kigezo duniani.
Kwa msimu huu tu?
Sio kwa msimu huu, ni misimu yote duniani. Yaani leo De Gea yule ashaye kuwa kipa bora Uingereza.
Diarra.
De Gea anasema De Gea ashakuwa kipa bora Manchester United kabla hajaondoka, alikuwa kipa bora. Manchester yuko nafasi ya 5 lakini alikuwa kipa bora. Alichukua ligi ya kwao. Alichukua UEFA Champions League. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu waliangalia ni save nyingi. Duniani wanakupima kipa bora kwa save nyingi, jinsi gani umeokoa timu yako. Duniani wanakupima mfungaji bora, sio timu yako imekuwa umechukua CAF Champions League, wanakupima wewe kama mfungaji bora ni kwa sababu umefunga magoli mengi kuliko mwenzako. Hivyo ndio vigezo vya kisayansi katika mpira. Wewe cha CAF Champions League hicho amekudanganya kisauti ambao hajui. Sikiza.
Kuna tuzo zinafanyika za ligi kuu ambayo ilibidi ifanyike tarehe 5 lakini imepelekwa mbele na Diarra na Pinpin Camara. Kura nyingi zikienda kwa Pinpin Camara kwamba ndio goalkeeper bora wa msimu ulioisha.
Kwa sababu gani?
Clean sheet.
Sasa nimekuambia hiki kitu kimoja. Clean sheet haikupi kigezo. Nimekupa time hapa. Vigezo hivi.
Mbona anapewa yeye?
Narudia tena vigezo hivi. Wewe unasema na pia wewe wakati tuzo bado hajatoa.
Sasa si maneno ndo anasema hivyo mtandaoni.
Acha maneno, sikiza mimi unazungumza na mtaalamu. Hapa uzungumze na kina Kisugu, unazungumza na mtaalamu wa football. Umeelewa? Nimekuambia duniani kipa bora anapimwa kwa save. Unaelewa? Anapimwa kwa nini? Ndio duniani kote, angalia ligi zote unapimwa kwa save. Baada ya save unaangalia clean sheet, alafu baada ya toka hapo unaangalia huyu goalkeeper amechangia timu yake mafanikio gani? Si ndio? Hata tukuulize kati ya Diarra na ndugu yako Pinpin Camara nani ameruhusu magoli mengi?
Ila kuna mmoja kafika finali.
Haujajibu swali, mbona swali imekuwa jepesi? Kati ya Diarra na Pinpin Camara ni nani ameruhusu magoli mengi?
Kamara, lakini pia kafika finali.
Haujajibu swali. Fainali ya nini? Hapa tunazungumza kipa bora katika ligi kuu Tanzania.
Shirikisho.
Sikiliza, tunazungumza kipa bora ligi kuu Tanzania bara. Hatupimi kipa bora barani Afrika. Hapa umesema tarehe 5 itakuwa tuzo zimepelekwa mbele. Ukasema kwa macho yako na watu wanavyosema yule alistahili kuwa goalkeeper bora. Nikakupa mfano. Huyo goalkeeper bora unasema wewe ameruhusu magoli mangapi? Ukasema ameruhusu magoli mengi kuliko mwenzake. Baadaye unasema goalkeeper akasema cha finali shirikisho. Mbona uchanganya madesa?
Lakini sikafika.
Haujajibu swali, usichanganye madesa. Sikiliza, kipa bora anapimwa kwa save, kipa bora anapimwa kasaidiaje timu yake.
Diarra akasaidia timu yake, imechukua ngao ya jamii, imechukua kombe la FA, imechukua ligi kuu na amefungwa magoli machache. Tuambie Pipi Kamara amesaidia nini Simba kushika nafasi ya pili?
Kucheza fainali.
Haujajibu swali. Hiyo fainali haipo huku, tutakuja huko. Kuna hiyo fainali unataka wewe. Yaani wewe ule fainali unataka tutakuja. Tunakuja kuna ligi kuu. Je, amesaidia Simba kufungwa na Yanga mara tatu mfululizo ndio kipa bora? Au timu yake kushika nafasi ya tatu katika kombe la FA ndio timu bora?
Kwani mwalimu?
Sasa hapo swali linakuja hapo. Sasa tutakuja huku na shirikisho, si ndio? Kuna shirikisho nataka nikuulize. Wewe unaamini kuna kipa bora kwa sababu amecheza fainali ya shirikisho, si ndio? Na kuna mchezaji amecheza fainali ya shirikisho. Nakuuliza, goli bora kuna klabu bingwa na shirikisho imetoka mchezaji gani?
Mzize.
Timu yake ishia hatua gani?
Makundi.
Kwa nini hakumpa goli bora timu ambayo amecheza fainali? Kwa sababu wanaangalia kitu gani ambacho umekitoa. Shirikisho ni kombe rahisi, umeelewa? Shirikisho ni timu ambazo zilizofeli nchini kwake ndo zimeenda. Ndio maana hata msemaji wao yule alisema ukiwa tu ya makundi kuna klabu bingwa barani Afrika, wewe ni sawasawa na bingwa, ni bingwa wa shirikisho. Alisema msemaji wao. Au ushasahau wewe? Sasa kama unakumbuka afu unasema shirikisho fainali. Fainali ya shirikisho Yanga imeingia miaka mitatu nyuma iliyopita. Leo unajisifia leo. Yaani sawa sawa na mimi nimenunua renji miaka 4 iliyopita, wewe umenunua renji leo, unajisifia renji ya leo kuliko miaka 4 iliyopita. Ni kweli? Yaani mimi nimenunua iPhone 17, 17 miaka 4 iliyopita. Wewe umenunua iPhone leo, utajisifia iPhone ya leo. Sasa hiyo unazungumza vitu vya kitoto. Sasa angalia madhara yake. Sasa ametoka shirikisho kwenye fainali. Tukamwambia sasa wewe kwa sababu unajiona ni mkubwa, njoo kuna klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu klabu bingwa wanapima mabingwa ndani ya nchini kwake washiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Uongo kweli? Sisi tumekuja kuna klabu bingwa barani Afrika. Yeye tuulize na pointi hata moja. Kuna timu ambayo imepigwa home and away kuna klabu bingwa kama yeye. Ndio maana tukasema shirikisho ni timu dhaifu, timu zilizofeli. Ukija kuna klabu bingwa unakutana na watu wamechafuka, wanakupasua.
Mwalimu, tukiwa tunaendelea kwa hapo, Ecua anaonekana ni kipenzi cha mwalimu, lakini nafasi ambazo anazozitengeneza au anazipata zitumii vizuri. Pengine Ecua tumpe muda au ndio uwezo wake umeishia pale
Kwanza mchezaji mzuri, ukiona mchezaji anatengeneza nafasi, unatakiwa ujipongeze, wewe mchezaji ni mzuri. Na kufunga maana yake ni sanaa. Kufunga ni sanaa. Na natafunga sana, shashafunga hapa ligi kuu katika mechi ya msimu ya wiki mbili iliyopita tulitoka hapa kucheza kabla hatujaenda kule, si ndio? Kufunga maana yake kama winga, kufunga maana yake tunaangalia mchezaji ni jinsi gani, jinsi anavyotengeneza nafasi kwa ajili ya kufunga. Kama Ecua anatengeneza nafasi, maana yake ni mchezaji hatari. Na kama vile anatengeneza nafasi na anafunga, maana yake ni hatari zaidi. Lakini leo unalalamika mchezaji winga afunge na striker afanyaje?
Wanasema kwamba kwa jinsi
Haujajibu swali. Yaani uliona wapi duniani winga anapewa majukumu ya kufunga? Wapi uliona duniani?
kwa nafasi anazozipata zile.
Haujajibu swali. Sifa kwanza ya winga ni kutengeneza nafasi kwa masteka yake kufunga. Dube amefunga hajafunga?
kwa penalty kafunga.
Haujajibu swali. Kwani penalty sio goli?
Kafunga kwa penalty.
Kwa maana yake penalty sio goli, basi litoe basi sio goli. Penalty sio goli. Kwa nikafunga sababu timu inatengeneza nafasi. Yaani leo sisi lazima tujivunie kuwa wachezaji wetu wanatengeneza nafasi na tupata matokeo. Ecua ni mchezaji mzuri sana. Na amekuja katika ligi yetu ameanza kutuonesha kama kweli ni mchezaji mzuri. Kwanza anafunga na kutoa nafasi. Na ligi leo ni mechi ya ngapi? Si mechi sio ya 4 sio ya 5, si ndio? Ya 5, ligi bado mbichi. Ligi hii ina mechi karibia sio 30. Bado mechi ya 5, bado mechi 25 na moja. Huko Afrika watu wanashika vichwa kwa ajili ya Ecua, unasema unazungumzaje kuhusu Ecua?
Kuna watu wanashika vichwa kwa ajili ya Ecua.
Wale wanatamani bora asicheze mchezaji akae benchi. Ecua ni mashine, Ecua ni mtu ambaye anasikiliza wachezaji wote. Anaweza kufanya dribbling, anapiga chenga, anaweza kutoa kutengeneza nafasi. Ndio tunahitaji mawinga ya kisasa kama hao. Na kwa jinsi anavyocheza na hii maanake kuwa baadaye atatupeleka mbali zaidi.
Swali la mwisho la kumalizia mwalimu, sajili zote ambazo zimesajiliwa kwa msimu huu kwa Yanga zinaonekana ziingii moja kwa moja, pengine ya.
Kuna namna kama zimefeli msimu huu, akimtolea Barakonte mfano wakina Anjiboyele wanasema na mwaka huu kama mmeingia chuo cha kike mwalimu.
Sasa hapo swali, ukisema umefeli manake una ushahidi wa kisayansi kwa manake Yanga hajafanya vizuri, ndio maana kufeli.
Kwa mantiki wao wakiingia uwanjani wafanye
Haujajibu swali, haujajibu swali.
Mchezaji akifeli, mwanafunzi akifeli darasani, maanake mwalimu kuna sehemu hajafanya kazi yake vizuri, ndio tafsiri yake, si ndivyo? Ukisema mchezaji amefeli, timu ina ngao ya jamii, ina Lion Sport, imempiga mtani, kabingwa haijafungwa mechi yoyote, amefeli vipi? Yaani wewe tusaidie, yaani wewe haujajibu swali, hujajibu swali.
Hajawapa watu kitu kile ambacho kinachotakiwa.
Timu ambayo ndio haijafungwa kuna kabingwa barani Afrika ndio peke yake, na hao wachezaji wamecheza kwa kiwango kikubwa, wote wamecheza. Unasema wachezaji wamefeli, timu ambayo haijafungwa. Na je, timu ambayo imefungwa je inakuwaje?
Manager tatizo.
Sio mbele tatizo, yani shida wewe unataka kuaminisha watu kitu ambacho hakipo. Hawa wachezaji wamecheza kuna kabingwa, wamesaidia timu imepata pointi 4. Hawajafungwa bao lolote, hao wachezaji wote wamecheza. Kuna haujajibu.
Barakonte akasaidia nini kwenye klabu bingwa?
Sasa ndugu yangu, kabingwa amecheza mechi na Rabat, Yanga hajachukua pointi 3. Hajachukua pointi 3.
Barakonte akasababisha.
Na kuuliza hivi, Barakonte amecheza Yanga na Rabat Zanzibar. Boyeli ameingia amecheza mechi na pale Zanzibar, si ndio? Hawajasaidia Yanga kupata pointi. Au pointi inapatikana vipi? Pointi maana yake ni mkusanyiko wa timu kwa wachezaji wote uwanjani. Wanapambana kwa ajili ya klabu, wanatengeneza pointi. Ndio maana mchango wa mchezaji. Wangekuwa wachezi, ungesema kweli ya wachezi. Wachezaji wanacheza, wanapambania klabu, wanapata pointi. Leo unasema hawana mchango. Hao wachezaji wamesaidia timu, imechukua ngao jamii, imechukua Lion Sport, imempiga mtani, kabingwa haijafungwa. Unasemaje hawana mchango? Yaani wewe tuambie hawa wachezaji ambao wana mchango, timu imechukua Lion Sport, imechukua ngao jamii, kabingwa haijafungwa bao lolote, wachezaji wanaobonda. Yaani hao wote mafanikio yote hayo hawana mchango. Mwenye mchango ni upi sasa?
Hawajaonyesha kile ambacho
Hawajajibu swali. Yaani kama wachezaji wapo mafanikio klabu, wewe unasema hawana mchango na wanacheza. Tuambie mchezaji gani ambaye acheze ambaye ametoa mchango na klabu kingine yote? Au tajie klabu gani ambayo wachezaji ambao wanacheza na wana mafanikio zaidi ya Yanga? Hao wanacheza.
kuna timu wachezaji hawana mafanikio.
Timu zingine hazina mafanikio, hazina vikombe vyovyote, viko tunapigwa zimefungwa mara mbili na kabingwa, imepigwa ngao ya jamii, wamesikia wamefukuza si manager, wamepigana wenyewe kuna vikao. Hiyo timu ina mafanikio?
Mechi bado zipo.
Haujajua. Tunazungumza mashindano ambayo yameisha. Ngao jamii ipo ameisha.
Imeisha.
Kuna ngao jamii hajakutana mtani amefungwa hajafungwa. Sasa unasemaje kama bado vitu vingine hivyo? Tunazungumza kitu ambacho nimezungumza Yanga amechukua ngao jamii, maana yake shindano limeisha. Nimezungumza Yanga amechukua Lion Sport, shindano limeisha. Kuna kabingwa Yanga ambao amecheza mechi mbili amepata matokeo. Yeye kuna kabingwa amecheza mechi mbili amefungwa zote. Hivyo ni vitu vitofauti, lazima utofautishe dada yangu. Sasa unasema ina mafanikio? Ingekuwa na mafanikio ingemfukuza manager. Wangepigana wenyewe kwa wenyewe. Muogope Mungu.